Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ukiwa ni mchezo wa NBC Premier League, mchezo wa mzunguko wa 13. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka Young Africans dhidi ya Tabora United, ambapo mchezo huu tunaona ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa sana kutokana na uzani wa Yanga na Tabora United, ambapo ikumbukwe Tabora ni miongoni mwa klabu ambayo imepanda daraja lakini inafanya vizuri sana katika ligi kusoka Tanzania bara. Ikumbukwe kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara, Young Africans ama Yanga wapo katika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza mechi zao 10, wameshinda mechi 9 wakidraw hawajadraw mechi hata moja, wakipoteza mechi moja. Young Africans katika nafasi ya pili wamefunga mabao 30 na wao kuruhusu mabao 6, yani ndiyo klabu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko klabu yoyote ile katika ligi kuu ya NBC wakiwa na alama zao 27 katika nafasi ya pili. Lakini Young Africans wanakwenda kucheza na Tabora United ambao wapo katika nafasi ya 12 wakiwa wamecheza mechi zao 12, basi wameshinda mechi 3 wakitoa sare mechi 6 na kupoteza mechi 3. Tabora United wamefunga mabao 9 na wao kuruhusu mabao 11 wakiwa na alama zao 15 katika nafasi ya 12. Kuelekea katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa Disemba 23 mwaka 2023, basi kwa upande mwingine Young Africans na Tabora United hawajawahi kutana. Huu utakuwa ni mchezo wao wa kwanza kwa Tabora United na Young Africans kwenda kukutana, ukiwa ni mchezo muhimu kwa Tabora kusaka alama 3 sambamba na Yanga kusaka alama 3. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuondoka na alama 3 mbele ya Tabora United, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie wewe unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa ambayo inaendelea kuonyesha ukubwa wake katika mechi ambazo kwa sasa wanacheza. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC Kino Boys, kupitia kocha mkuu na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuthibitisha ile orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwamisi ama kuwakosa katika mchezo huu. Ni orodha ya wachezaji wengi ambao kwa upande mwingine huenda hili likawa pigo kwa kikosi hiki cha Young Africans. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa kutokana na swala la kutumikia adhabu ya TFF ni mchezaji Khalid Aucho, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kufungiwa na TFF kutokana na swala la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu katika mchezo ambao Yanga alicheza dhidi ya Coastal Union Tanga. Kwa hiyo mchezaji Khalid Aucho atakwenda kukosekana katika mchezo huu ukiwa ni mchezo wake wa pili kumisi kutokana na adhabu ya kufungiwa michezo mitatu. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga atakwenda kumkosa ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye bado anauguza majeraha yake. Kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha Yanga ni kwamba bado mchezaji huyu hajawa fiti. Kwa sasa anafanya mazoezi binafsi, bado hajaweza kujumuishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga watakwenda kumkosa katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gift Fred ambaye naye pia bado hajaweza kuaminiwa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watawakosa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Nenda eneo la comment kukosekana kwa nyota hawa, nini maoni, nini mtazamo? Je, katika eneo la fullback namba 3 aanze Faridi Musa ama aanze Nixon Kibabage? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante, bye bye.